Simba, Yanga ndio sehemu ambao wanaiclose. Azam hapo
Wamekuwa wanakosea wapi? Kabla tujamsikiliza Juma Ramadhani na Yanga za Kitaa. Azam wanakosea wapi?
kwenye investment.
Mpaka unaamini kwamba hii sio standard yake, anapaswa kuwa juu zaidi.
Anakosea kwenye eneo la investment, kwenye quality ya wachezaji ambao anawasajili.
Wachezaji kachukua kote.
Okay.
Stewart Hall alikuja hapa.
Sure.
Shoaba alikuja hapa.
Aliyetoa
Yeah.
Shoaba alikuja hapa.
Invisible alikuwa ni kocha nani?
Wamefanya tena walichukua paili nzima ya nani? Wale wa Spain kina Ebel, mpaka watu wa chakula walishuka hapa, wamekuja, si ndio?
Sure.
Wakachukua mpaka Lwandamina ambaye tunaamini kwa experience yake ya Afrika ile sijui kufika na Zanaco, Zesco, ile kufika nusu finali wakaweka, lakini bado mambo yamekuwa magumu.
Zesco.
Sasa hizi tunaona Moli naye jahazi kama linarudi kule kule, mambo yanakwenda.
Quality.
Kwa hiyo sometimes inawezekana kwamba hii ndiyo standard ya hawa
Na kama umeshindwa
Yani
ndugu zetu.
Kwa ni currently.
huyu Azam anayeshika nafasi ya 4 hivi sasa amezidiwa na Namungo. Namungo ambao wamefanya drastic change ya kutoa kocha kutoka Zambia pamoja na Jamhuri Kihwelo ambaye anafahamu ligi ya Tanzania. Unaona changes. Issue kubwa, lazima tukubali ukweli kwamba ili kitu kibadilike ni lazima kiende mbele. Hao Ralf Rangnick wameanza kubadilisha juu kabisa ili wanapoenda msimu ujao waanze kubadilisha kwenye kiwanja.
Kule juu wanafanya wao bwana.
Kasuga, Simba, subiri.
Hakuna sehemu yoyote kwenye mpira.
Simba ndani ya miaka 4, Simba subiri, namalizia.
Aise.
Simba ndani ya miaka 4 wamefanya vizuri. Sawa? Yanga ilikuwa inajiungaunga wakina Kabula wakina nini, lakini Azam hata kushika nafasi ya pili katika kipindi cha miaka 4 wameshindwa. Hii unapata picha kwamba
Hivi kipindi cha Yanga oya oya Azam pia alishindwa.
ndio maana kwambie hivi, hii ina maana kwamba hii ndio standard yao.
Wewe Omari nasi mnachambua kitu.
Huyu Yanga.
Yes, bwana.